Mambo vipi wapendwa? Na nataka kuzungumza jambo lingine hapa kidogo. Nataka nizungumze jambo moja tu hapa kwa dakika fupi, kwa dakika chache. Kama huja subscribe, subscribe please, hit hiyo button hapo na mambo yatakuwa sawa. Share, ulike pale ili video iwafikie wengi zaidi na wengi waweze kusubscribe. Mimi nina swali kidogo ambalo mimi niko nataka nijiulize ndugu zangu, eh? Au nataka tuulizane na tuweze kukutana katika ulimwengu wa comment hapo chini, kila mtu aweke mawazo yake. Nataka kuzungumzia swala la Malaika Norway, Sister Malaika Norway pamoja na DCI Freddy. Nataka nilizungumzie tena kwa mara ya pili tu kwa dakika chache. Kuna wakati mwingine tunaweza tukalaumu Malaika kwa expose aliyoyasema. Ndiyo, kama wanadamu, kila mwanadamu ana opinion yake na kila mwanadamu ana mawazo yake kwa kuwaza hili linaweza kuwa namna hivi na hili linaweza kuwa mbaya, linaweza kuwa nzuri, si ndio eh? Sasa DCI Fred alitakiwa kuja sasa kutuambia au kukanusha hizi habari, lakini tujikumbushe nyuma kidogo eh? Historia inaweza ikatufikisha hapo mbele tukajua nini kinachoendelea. Tukumbuke historia ya nyuma. Kuna kitu mimi najiuliza swali kuhusu DCI Freddy. Unaona eh? Unajua unaweza ukajiinua sana lakini Mungu akakushusha chini. Wakati anaopitia DCI Freddy ni mgumu sana. Tunaona na tuliona live jana usiku. Tuliona video DCI mzima amekuwa kwenye mjengo. Lakini anayeweza kutengeneza maisha peke yake na kutoka katika hizi situation ni mtu yeye binafsi. Kwa sababu kuna watu ambao wamekuwa nyuma yako, wamekuwa nyuma yako kama msaada, wakakuharibu. Kwa sababu ya nini? Ya mwenendo na matendo yako. Kwa mwenendo na matendo yako. Nampenda sana, he is my best. Nampenda Malaika, one of the best cup ambao nilikuwa ninaitarajia labda tutakwenda kusherekea harusi, but ibilisi ameingia katikati na kutenganisha hili. Lakini yanayosemwa, kuna dada mwingine amejitokeza na pointi zile zile kama za Malaika, naye kaposti kwenye mitandao na ushahidi wa picha ameweka. Je, aliyoyasema Malaika yana ukweli hayana ukweli? Kwa sababu tumeona mtu wa pili hapa tayari na amekuja na pointi zile zile. Nani mkweli kati ya haya? Tumwamini Malaika, tusimwamini? Kwa sababu matendo ya mtu yanamfuataga. Sitaki kuhukumu DCI. Kuna watu wengine wanazungumza kwamba haya mambo yasingefika mitandaoni. Yangefika tu kwa sababu hawa watu walipendana mitandaoni. Unaona, walipendana mitandaoni. Kwa hiyo yataishia huko huko. Unaona, eh? Yataishia huko huko. Sasa mkweli ni nani? Kwa sababu matukio mawili yanaunganishwa hapa. Na mimi nataka niunganishe tukio fulani ambalo labda mimi sijalijua zaidi na sikujua mwisho wake. Kama tunakumbuka sote, kuna mtoto aliyewahi kuletwa pale kwa Sinyodevi akaachwa mlangoni na yule binti anayeitwa Chiriku. Wakasema kwamba wataenda kufanya DNA test ili wajue ule mtoto aliyeachwa pale, je, ni wa Fredi kweli au sio wa Fredi. Kwa hiyo Fredi na Sinyodevi waliungana Ili wajaribu kutengeneza, ili wajaribu kupata DNA, wawe na uhakika ule mtoto ni wa DCI au yule mtoto ni wa nani aliyekuja kuachwa pale mlangoni. Lakini tulisubiri feedback sisi kama wapenzi watazamaji ya kuambiwa yule mtoto aliyeachwa mlangoni kwa Sinyo Devi sio wa DCI Freddy au sio wa hivi, lakini mpaka sasa hatujapewa majibu ya DNA test kutoka kwa Sinyo Devi wala kutoka kwa DCI Freddy ambao wenyewe walikuwa na yule mtoto, na hatujui yule mtoto mpaka sasa alienda wapi. Mashabiki tujaribu kuuliza. Hili ni tukio lingine. Huyu ni mwanamke wa tatu. Kuna mwanamke mwingine ambaye tena tuliona hapa Sinyo Devi anamsanitize. Anamsanitize. Ambaye alikuwa anataka kuuza makende ya DCI Freddy. Huyu naye ni kama wanne na wengine na wengine, na bado wengine wanakuja. Lakini pointi yangu ni kutaka kusema nini? Kuna matukio ambayo DCI si vyema kubishana na mwanamke, si vizuri kujibishana na mwanamke, kwa sababu hawa ni viumbe ambao wana mioyo ambayo iko sensitive sana. Unaweza ukabishana naye alafu akaexpose kitu fulani ambacho kitaleta moto mwingine. Unaona, eh? But kuna pointi za kujibu. Asikae kimya DCI. DCI ikikaa kimya, unaleta mwangaza wa haya mambo, unaleta giza kwenye haya mambo. Hata sisi mafans wako tutabaki najiuliza, ni kweli DCI alikuwa anatapeli wanawake pesa? Ni kweli DCI alikuwa anadanganya huyu na huyu? Na yeye ni kama kioo cha jamii ambaye watu wengi tunaiga mfano kutokana na kazi yake. Hata hawa wanawake watakuja kwake, yeye ndo anatakiwa wasuluhishe. Sasa huu mfano tutautoa wapi kama yeye hataki kuclear haya mambo? Yeye angekuja kwenye platform. Nilitegemea live ya jana yeye na Sinyo Devi, nilitegemea kwamba ataweka mambo fulani, ata clarify mambo fulani ili kuweka watu sawa. Ili tukio nilikuwa kwenye uhusiano na huyu, lakini mambo hayakwenda sawa, yalishindikana. Huyu nilikuwa hivi na hivi, yalishindikana. Kwa hiyo watu mnielewe, kwa sababu nilikuwa sijapata choice, nilikuwa na anaweza kujiexplain katika njia hizo ili watu tujue kinachoendelea au kilichoendelea kati yao. Leo wanatuhuma kana kwamba watu wanawake wanamtuhumu kwamba amekula pesa. Mwingine nilisikia 800. Malaika kila siku anachangisha. Tuache tofauti na kuchangisha, walikuwa ma boyfriend na girlfriend. That means walikuwa wanasapotiana kipesa. Hatujui Malaika na yeye alitoa pesa ngapi kusapoti vitu kama na hivyo. Sisi mafans tunakupenda DCI, tunakupenda sana. Malaika tunakupenda sana. Huyo mwingine ambaye yuko sijui Canada yuko wapi, tunampenda sana, hatumjui. Mwingine aliyeposti picha tunawapenda nyote, hatuwachukii. Lakini tunataka sisi mafans ili tuwekwe katika mstari mmoja. Sisi wapenzi watazamaji ambao tunaharibu bando zetu na sisi kufuatilia hizi story, kuwatch, tunataka kujua ukweli uko wapi, kwa sababu tusije kuendelea kufanya hizi analysis za upande mmoja tu, kwa sababu tumesikia upande mmoja tu. Unaona, eh? Tunataka tusikie kwako ili tupate cha kusema, ili tupate cha kusema, tupate cha kuhadisia. Lakini bila hivyo sisi tutabaki tunaigamia upande mmoja, alafu tutaonekana kana kwamba sisi tunakutenga wewe rafiki yetu DCI, eh? Wewe tunakutenga wewe mwanaume mwenzetu.
Ulipaswa kuja, tunahitaji uje uclarify haya mambo. E mwana, kwa Malaika kilikuwa hiki na mbili tatu. Kama alisema mimi nilikula pesa, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, hizo pesa zilitumika hivi mbele ya macho yake na alijua hivi na hivi. Tujue 800K, tujue ulizipataje au ulitapeli kimapenzi, tujue, kwa sababu hapa sisi tutaenda kusema kwamba wewe ni tapeli wa mapenzi. Kama tutasema wewe ni tapeli wa mapenzi, tutakuwa tunakosa heshima na huku hatuja kusikia. Kwa hiyo usiwape hawa wanawake nafasi au watu wanao comment au sisi mafans ukatupa nafasi ya kusema tukuseme wewe ni tapeli wa mapenzi. Sisi tuko hapa na tutaendelea kusimama na wewe. Tutaendelea kusimama na Malaika, tutakuendelea kusimama na mwingine na mwingine, kwa sababu hatuna ugomvi na mtu. Sisi ni wapenzi watazamaji tu, tunasikia na tunaongea kile tunachokisikia. Sasa ukikaa kimya hivyo, unatuaminisha kwamba kile kilichosemwa tukiamini kuwa ni cha kweli. Unaona? Kile kilichosemwa unataka kutuaminisha tukiamini ni cha kweli. Kwa sababu kama mtu anakupa tuhuma nzito, wewe ni tapeli wa mapenzi, wewe ni tapeli unayekula pesa za wanawake, unakwenda unadanganya utaoa, kumbe njia yako wewe ni kula pesa tu. Unaona? Unadanganya na kupenda, kumbe unakula pesa. Na nia wanawake si mwe makini, basi inakuwa tu ni kila wakati nie ndo wa kuonga pesa, nie ndo wa kufanya hivi, nie ndo wa kutapeliwa. Mimi huwa nagonga nyundo upande zote. Mimi sikai upande mmoja wa mtu. Mimi ninagonga nyundo kila upande. Kila upande mimi nyundo yangu inagonga. Mimi niko hapa ni mpenzi mtazamaji tu, na ninaongea kile ninachokiona. DCI Fred aje atuambie, achukue muda, najua bado ana mambo mengi yanayomsumbua, maisha yake yamezoofika, lakini kujiweka safi inaweza kuwa ni heri. Njoo uzungumze, jibu hizi tuhuma ambazo zinatembea mitandaoni na zikuweke safi. Ukweli umweka mtu huru. Njoo uongee ukweli. Kama kuna jambo unahisi ulikosea, basi njoo uombe msamaha. Waombe msamaha tu. Kila mtu awe na maisha yake, lakini muwe na amani. Utakuwa hujakosea. Na kama utazungumza ukweli ambao wale wanawake wanazungumza sio wa kweli, na wao tutawaambia waje wakuombe msamaha kwa kukusemea uongo mbele za watu. Unaona? Clarify haya mambo ili yaishe. Kwa sababu sisi umetuacha na mashaka, tuko na mawazo mengi, tuko tunajiuliza haya mambo ni ya kweli, kwa sababu tuna notice, tunaenda tunauliza, yani yesha kama wanne, kuna wa Canada, kuna wa Norway, kuna Chiriku, kuna yule alitaka kutoa makende. Hawa wote ni wabaya? Hawa wote ndio walikuwa wabaya au je? Tunaweza tukasema mwanaume hawezi kupoteza dignity yake, lakini utapoteza uaminifu kwa jamii. Mwanamke akifanya usharati ndo anaonekanaga kahaba, malaya, vitu kama na hivyo. Lakini sisi wanaume tunajiwekaga safi kila wakati, tunajiweka safi, ambalo ni jambo sio zuri. Sote tunatenda makosa na sote tunatenda mabaya. Anaweza kuwa hawa wanawake walikosea, na wewe pia unaweza kuwa una makosa yako pia, si ndio? DCI, njoo uclarify, na kama kuna jambo la kuzungumza na jamii, omba tu msamaha yaishe na maisha mengine yaendelee, uwe huru. Unaweza ukaona hizi nyakati ngumu unazozipitia, ni mikosi fulani iko ndani yako tu kwa sababu ya maneno mabaya ambayo yanasemwa juu yako. Ogopa sana mwanamke ambaye uliwahi kushare naye kitanda. Mmeshare kitanda kimoja, mmeshare mwili wenu pamoja, akuseme maneno mabaya.
Kuna siri nzito katika kukutanisha ile mili miwili. Ndio maana hata Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na maladhi yawe safi, kwa sababu kile kitendo ni kitendo cha kiroho, na kama mlikutana mkile kitendo, ogopa sana mwanamke ambaye umekutana naye kimwili, amebeba kitu fulani kiroho katika maisha yako. So jeuri na kiburi haitasaidia. Wakati mwingine inabidi kujishusha na kuweka mambo hizi, maisha yaendelee. Kuna watu wana uchungu moyoni kwa sababu ya haya mambo. Hawa wanawake hawa, mioyo yao imejaa, mioyo yao imevuja damu, mioyo yao imevuja damu hawa wanawake. Zungumza nao au njoo public, ingia live kwa Senior Dave, uclarify haya mambo, uyaweke sawa, itapendeza. Wapendwa, kama hujasubscribe, gusa hiyo button hapo, subscribe channel yangu, na Mungu atakubariki sana. Share na ulike.